Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, karibu katika YouTube channel yetu inayokupa update mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya nchi. Tuna mengi ya kuzungumza. Ikumbukwe kabisa leo Simba Sports Club ikishuka dimbani kucheza dhidi ya Power Dynamo, moja ya timu bora kabisa barani Afrika. Hapo jana Da Yanga African wao wakiwamaliza Al-Merrikh, moja ya timu bora kabisa kutokea Sudani. Timu hiyo ikipoteza kwa aggregate ya goli 3, goli mbili zilizofungwa kule Rwanda jijini Kigali, na goli moja hapo jana iliyofungwa katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe tu ni Clement Mzize ndiyo amewapoteza Wasudani hao kwa goli 1-0. Tuna mengi ya kuzungumza, tuna mengi ya kuongea, lakini kikubwa nikwambie tu Da Yanga African sasa hivi ndio timu tishio kweli kweli barani Afrika. Moja ya timu bora kabisa naweza kusema basi ni Da Yanga African. Mara baada ya kupata ushindi wa goli 1-0, Da Yanga African rasmi sasa wamekwenda hatua ya makundi. Miaka mingi kweli kweli Da Yanga African hajafika katika hatua hiyo, lakini sasa rasmi wamekwenda katika hatua ya makundi. Hili ni jambo ambalo linaleta faraja kwa timu yetu ya Tanzania, ama timu yetu ambayo mashabiki wa Kariakoo, mashabiki wa Tanzania walikuwa wakiombea kweli kweli, hatimaye hivi sasa yametimia. Jambo kubwa kuliko ama jambo gumu kweli kweli ambalo mimi nakwambia, Da Yanga African bwana imepokonywa pointi 6. Da Yanga African imepokonywa pointi 6 kwa sababu kuna mchezaji ambaye amepeleka malalamiko, kuna mchezaji ambaye amechezeshwa kimakosa. Pacome Zouzoua, mmoja ya mchezaji hatari kabisa wa Da Yanga African, mchezaji huyo ambaye amechezeshwa kimakosa na imepelekea Da Yanga African kupokonywa pointi 6. Pointi 3 za mchezo wa kwanza zilizochezwa jijini Luanda, Kigali, uwanja wa Pele Stadium, na pointi 3 za jana mchezo uliochezwa katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam. Chama cha mpira barani Afrika CAF kikiweka wazi na kuwatumia Da Yanga African barua rasmi ambayo imewapokonya pointi 6, kwa maana Da Yanga African hivi sasa hawana pointi hata moja. Kwa maana hiyo Da Yanga African rasmi sasa hawaendi hatua ya makundi. Hili ni pigo nchini Tanzania, pigo kwa wanamichezo, pigo kwa klabu ya Da Yanga African. Tuna mengi ya kuzungumza, dondosha komenti yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa wapi, unatupata ukiwa nchi gani. Mimi niseme asante kwa muda wako, asante kwa time yako kumaliza video hii, ndiyo mwanzo wa video nyingine. Asanteni na kwaheri. Nyuma ya kamera mwanadada Sizonje akiungurumisha. Asanteni.